La Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu. Iko kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Tunamwona Yohana anakuwa kama mpelelezi, anawatuma wanafunzi wake kwa Yesu kwenda kuuliza kwa ajili ya habari zake. Anawatuma wanafunzi, anawaambia kwamba hivi ni yeye au tumsubirie mwingine? Na Yesu anajaribu kutuonyesha the way, the perfect way to give them answers about their question they are asking us. Ni sio kwa namna ya kuelezea sana nini kinatokea kwenye maisha yetu, ila namna nzuri ya kumjibu mtu yoyote anayefuatilia maisha yako, anayefuatilia habari zako, ni kwa kumuonyesha nini Mungu anafanya na wewe kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu akamwambia kwamba nendeni mkawaambie yote mnaoyaona na yote mnaoyasikia. Kwa nini? Kila kitu Yesu alikifanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu na alikifanya kwa imani. Na chochote ambacho imani kinafanya sio kitu cha kawaida. Imani inafanya vitu ambavyo ni vikubwa kiasi kwamba haviwezi kufichika. Imani inafanya vitu vikubwa kiasi kwamba ukianza kuvielezea unakuwa huna muda wa kutosha. Ndio maana Waebrania 11:32 inasemaje? Nami niseme nini tena juu ya haya? Kwa maana muda usingenitosha kuelezea habari za kina Daudi, za kina Samsoni, za kina Samueli, ambao wao kwa imani walishinda miliki za wafalme. Kwa mtu yoyote akifanya jambo lolote kwa imani, hatakiwi kuwa na muda wa kutosha kuelezea kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yake. Kwa maana it is so big, it is so big. Always remember this: God, as God is busy blessing us, we have to be busy receiving His blessing. And we don't have such time to answer them. We just tell them, look and see what the Lord has done in our life. Hallelujah. That will be our testimony.
Amen.
That will be our testimony.
Amen.
Sema sitapata huo muda wa kuwaambia, ila nitawaambia waangalie nini Mungu amefanya kwenye maisha yangu.
Amen. Sitapata wa kuwaambia, ila nitawaambia waangalie nini Mungu amefanya kwenye maisha yangu, nini Mungu amefanya kwenye afya yangu, nini Mungu amefanya ikiwa naelekea mwishoni mwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nini Mungu amefanya kwenye afya yangu. Nini Mungu amefanya nikiwa naelekea mwishoni mwa mwaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima uhakikishe imani yako inakuzalia jambo kubwa kiasi cha kwamba unakuwa huna muda wa kuelezea. Kwa maana hilo jambo ambalo imani yako imekuzalia ni jambo ambalo halifichiki tena. Ni kama mwanamke mwenye mimba ambaye ameingiziwa mbegu, ambayo hiyo mbegu tukihusanisha na neno la Mungu, mbegu ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa kama unapokea neno la Mungu ndani yako, inabidi lizalishe kitu ambacho hata kama ukijaribu kukificha, utakificha tu kwenye mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ile ikifika mwezi wa tano kitu kinaanza kuonekana. Ikifika mwezi wa tano kitu kinaanza kuonekana.
Hallelujah.
Ndivyo ambavyo itakuwa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Mpaka tunaelekea kwenye Christmas vitu vitaanza kuonekana. Mpaka tunaelekea kwenye Christmas biashara zetu zitaanza kuonekana.
Amen.
Mpaka tunaelekea kwenye Christmas hayo makampuni tutakuwa tumeshayafungua. Hizo visa tutakuwa tumeshapata katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema mpaka ikifika Christmas vitu vyangu vitaanza kuonekana.
Mpaka ikifika Christmas
Vyangu vitaanza kuonekana.
Vitu vyangu vitaanza kuonekana.
vitu vyangu vitaanza kuonekana, majibu ya maombi yangu yataanza kuonekana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Majibu ya maombi yangu yataanza kuonekana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Mnakumbuka kile kitu ambacho mama yetu alisema hapa? Alisema kwamba milango ya fahamu haitoshi kutupa taarifa. Milango yetu ya fahamu haitoshi kutueleza kila kitu kuhusiana na maisha. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 9, inasema kwamba Mungu ametuandalia mambo ambayo sikio halijasikia, wala jicho halikuliona, wala moyo haukupata kuwaza, ila Mungu ametuandalia kwa sababu anatupenda. Nisikize nikwambie mtu wa Mungu, yawezekana kuna kitu sasa hivi unashughulika nacho au unasumbuka nacho kwenye maisha yako kwa sababu unakiona, lakini suluhu yake hauioni. Kwa sababu hiyo ndo kanuni ya maisha, sio kila kitu utakiona. Kwa hilo hilo tatizo ambalo unahangaika nalo leo, sio kama solution yake haipo, ila ni kwamba wewe hauoni. Hilo jambo ambalo unateseka nalo sio kama solution yake haipo, ila ni kwamba macho yako hayajafunuliwa upate kuona suluhu ya kutoka kwenye hilo tatizo. Kwa ni mpaka Roho Mtakatifu aingie kati, Roho Mtakatifu ashughulike, akufunulie suluhu iliyopo mbele, kwa sababu kila tatizo ambalo unalipitia hapo solution yake ipo mbali, ipo tu mbele kidogo, ipo tu pembeni yake, ipo tu mtaa wa pili. Ile inabidi ufunuliwe na Roho Mtakatifu ili uweze kujua njia ipi inabidi nitokee hapa, njia ipi inabidi nielekee hapa, nini inabidi nifanye kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako ni kanuni ya maisha kwamba milango yako ya fahamu haitoshi kukupa taarifa.
Inahitajika Roho Mtakatifu akufunulie nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, Roho Mtakatifu, usiku wa leo unifunulie nini cha kufanya, unifunulie wapi pa kwenda katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Uifunulie akili yangu nipate kujua, nipate kujua, nipate kujua ni nani wa kumpelekea hii idea yangu, ni nani wa kushirikiana naye kwenye hili jambo langu katika jina la Yesu.
Funulia akili yangu nipate kujua, nipate kujua, nipate kujua ni nani wa kumpelekea hii idea yangu, ni nani wa kushirikiana naye kwenye hili jambo langu, katika jina la Yesu.
Siku ya leo usinipite bila ufunuo wako.
Siku ya leo usinipite bila ufunuo wako.
Siku ya leo usinipite bila kunionyesha njia zako katika jina la Yesu.
Siku ya leo usinipite bila kunionyesha njia zako, katika jina la Yesu.
Sitatoka hapa nikiwa nimechanganyikiwa tena.
Sitatoka hapa nikiwa nimechanganyikiwa tena, sitatoka hapa nikiwa sijui cha kufanya, sitatoka hapa moyo wangu ukiwa umeinama, kwa maana majibu yote ya maisha yangu nitayapata nikiwa naendelea na ibada ya leo, katika jina la Yesu.
Sitatoka hapa nikiwa sijui cha kufanya. Sitatoka hapa moyo wangu ukiwa umeinama, kwa maana majibu yote ya maisha yangu nitayapata nikiwa naendelea na ibada ya leo katika jina la Yesu. Hebu inua sauti yako msifu Mungu kwa habari ya jambo hilo. Inua sauti yako, muombe Mungu, muombe Mungu, mwambie Bwana, nahitaji nifunuliwe leo, nahitaji nifunuliwe, nahitaji nifunuliwe, nahitaji nifunuliwe.
Radebezalando shitabraka entabragadina manda redebesete redekapasonto radedabasita ivra.